Naomba tuende kitabu kile cha Daniel. Kitabu kile cha Daniel mlango ule wa pili. Tasoma kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 28. Nilitamani kukatakata lakini naomba nisome tu halafu nitafafanua hapo kidogo. Biblia inasema, Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Ni neno la ajabu hili analotaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hili ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana, akaona hasira nyingi, akataka amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamuomba mfalme ampe muda, kisha yeye akamwonyesha mfalme tafsiri ile. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaeli wenzake ili waombe rehema kwa Mungu wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Walioko kwenye mstari wa 18, naomba tuombe pamoja. 1, 2, 3. Ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uwezo ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani na nuru hukaa kwake. Na kushukuru na kuhimidi, e Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umenijulisha neno lile la mfalme. Sasa utapata nafasi na neema, utamalizia mistari iliyobaki. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari, au hii ni habari ya kina Danieli na wenzake walipokuwa kule uhamishoni. Sasa ukianza kule mwanzo utaona mfalme ameota ndoto, na alipoota ile ndoto amesahau kwamba ameota nini. Kwa hiyo anatafuta kujua maana yake, kwa sababu ile ndoto imemtatanisha, ile ndoto imemuumiza. Na kwa nini imemuumiza? Ilikuwa na ujumbe ndani yake. Na ndivyo ilivyo kwetu pia. Unaweza ukaota ndoto ikakusumbua hata mchana mzima. Fuatilia, kipata neema, kama upati maana yake, shuka mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba kujua maana ya hiyo ndoto, kwa sababu imebeba jambo zito ndani yake. Kwa hiyo mfalme amesahau ile ndoto na hajui maana ya ile ndoto, anahangaika yeye kwa sababu alikuwa hamtumaini Mungu tunayemtumaini sisi, ama alikuwa hamtegemei Mungu wa kina Danieli, alikuwa anategemea miungu ya kwao. Kwa hiyo aliwaamini wachawi, aliwaamini na wenye hekima, akawafuata. Alipowafuata akawaambia, mimi nimeota ndoto, nipeni tafsiri yake. Wale watu wakamwambia, tuko tayari kukupa tafsiri yako, tuambie hiyo ndoto umeota inasema nini? Mfalme akawaambia, mimi sijui hiyo ndoto, siikumbuki, ila nataka mniambie na maana yake. Na liko neno moja tu Msiposema ni mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Walipoambiwa neno lile, walipoambiwa maneno yale na mfalme, wao wakamjibu wakamwambia mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Ni neno la ajabu hili analotaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hili ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Wao waliamini miungu yao, wao waliamini kile wanachokiamini wao, lakini hawakujua kwamba yuko Mungu anayefunua mambo ya siri. Yuko Mungu anayekupa taarifa hata kama hujui. Yuko Mungu atakaye kuonyesha mambo ya siri hata kabla hujazaliwa. Ni wewe tu, ni wewe tu namna gani umejipanga. Ni wewe tu namna gani una kiu na shauku ya namna hiyo. Hapa hawa wanamwambia mfalme, haijawahi kutokea na wala haitatokea, labda tuende kwa miungu. Ina maana hawa hii sentensi yao walikuwa wanataka kumshauri mfalme waende kwa miungu yao, kwa sababu ndiyo wanayoiamini kwamba hakuna awezaye. Na mimi nataka nikuambie asubuhi ya leo, mwanadamu yeyote anaweza akakwambia hakuna atakayekuambia maisha yako, hakuna atakayekupa siri ya maisha yako, lakini yuko Mungu anayejua mambo ya sirini. Yuko Mungu anayezifuchia siri zilizojificha mahali pa siri, ambazo hujawahi kuzijua, hujawahi kuzisikia, taarifa za familia, taarifa za ukoo ambazo hujawahi kuziona kwenye maisha yako, kwamba familia waliwahi kutambika, familia waliwahi kuuza masikio yetu, familia waliwahi kufanya mambo ya ajabu, wewe unaweza usijue, lakini Mungu peke yake anajua. Basi tunaambiwa falme akaghadhabika sana, ile hasira ikawa kubwa kuliko unavyofikiri. Kwa hiyo ile hasira ikawagusa mpaka kina Danieli. Haleluya! Ilipowagusa kina Danieli hawakuogopa, kwa sababu walimjua Mungu anayemtumikia, walimjua Mungu anayemwamini. Na mimi nataka kusema na mtu mmoja, inawezekana hii ghadhabu ya kutokusikia sauti ya Mungu ipo kwenye familia na imekukumba hata wewe uliye mteule wa Mungu, lakini asubuhi ya leo liko neno moja tu, kama walivyosema kina Danieli kwamba hapana, hatuwezi kuuawa na pamoja na wasiomjua Mungu. Hatuwezi kutembea tukafananishwa maisha yetu na wasiomjua Mungu. Haiwezekani. Lazima ijulikane kwamba ninamwabudu Mungu aliye hai. Lazima ijulikane kwamba yuko Mungu aliyeniokoa, aliyenitafuta hata nilipokuwa sijamjua, bado alihangaika. Aliponitafuta nilisikia sauti yake nikaitika. Nilipoitika mimi ni wa tofauti, silinganishwi na wanaoabudu miungu. Haleluya. Haijalishi familia nzima, ukoo mzima wanaabudu wachawi, mimi maadamu nimekubali kumfuata Yesu, lazima nitofautishwe, lazima niwe tofauti. Ngoja niseme na huku, lazima uwe tofauti. Haleluya, watoto wa Mungu, lazima uwe tofauti. Ukitaka kujua wana wa Mungu wana utofauti na wasio wana wa Mungu, nenda kasome kitabu kile cha Kutoka. Utakutana na wale wanawake wa Kiisraeli walipokuwa wanataka kupata watoto, halafu amri imetangazwa kila atakayezaliwa mtoto wa kiume auawe. Wale wazalisha walimwambia mfalme kwamba sikia, hawa wanawake wa Kiebrania ni wa tofauti. Kwa nini? Wanajua mambo kabla ya jambo. Kwa nini? Wanamtumaini Bwana. Haleluya. Na sisi lazima tuwe tofauti. Haijalishi umetoka kwenye familia waliotambika sawa, haijalishi umetoka kwenye familia waliouza sikio, haijalishi, maadamu umempa Mungu maisha yako, lazima akutofautishe. Haleluya. Mwambie jirani yako, siwezi kufa kama wasiomjua Mungu.
Siwezi kuishi maisha magumu kama wasiomjua Mungu. Haleluya. Sio kwamba hautapitia changamoto. Changamoto utapitia, lakini haitalingana na wao, kwa sababu Mungu alisema utapita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, lakini amesema usiogope. Katikati ya bonde la uvuli wa mauti kuna mambo mengi. Inawezekana uchumi ukashuka, inawezekana ndoa ikayumba, inawezekana watoto wako wakapigwa, lakini Mungu anasema maadamu umenijua mimi, maadamu umenikiri ya kwamba mimi ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sitakuacha, niko pamoja na wewe. Anasema hiyo taabu ni ya kitambo tu, hayo mateso ni ya kitambo tu, ninakupitisha hapo, lakini ninakuandalia meza, kitu ambacho walio upande wa pili hawaandaliwi meza mbele ya macho yako. Hao wanaandaliwa meza gizani, lakini Mungu ninayemtumikia yeye ananiandalia meza mbele ya watesi wangu. Haijalishi hilo bonde limebeba nini, haijalishi hilo bonde ni la magonjwa, ni la mateso ya aina gani, hayo ni ya kitambo tu. Nitapita kwa ujasiri kwa sababu yeye yupo. Gongo lake na fimbo yake vinanifariji, vinaniongoza. Ninapozimia yeye ananiamsha. Siwezi nikafananishwa na wasiomjua Mungu. Maana kuna mtu akipita kwenye changamoto anafikiri Mungu amemwacha. Hajakuacha, anakutengenezea mahali ambapo ataiweka meza mahali pawazi. Awaambie wabaya wako kwamba angalieni mwanangu sasa nimemweka mahali ambapo hakuna atakayeacha kumuona. Danieli anaenda kwa wenzake ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya hiyo siri iliyojificha ndani ya maisha yetu. Haleluya, watu wa Mungu. Kuto kuisikia sauti ya Mungu, kwanza hautakuwa kiroho, halafu utapishana na baraka zako. Sasa angalia, umepishana na baraka zako mara ngapi? Lakini Danieli alienda kuwaambia ndugu zake ya kwamba niko hapa, tuombeni rehema tu na Mungu atatufunulia hiyo siri, atatuonyesha chanzo cha tatizo letu, atatuonyesha leo kwa nini hatuisikii sauti ya Bwana. Pale tu utakapodhamiria, pale tu utakapomaanisha, pale tu utakaposema hapana, nataka kusikia sauti ya Mungu. Kuna mtu amechukua vile vitu vilivyowekwa wakfu ambavyo Mungu amesema msivichukue, lakini Akani akaviona vizuri, akavitamani, akavichukua. Na ukiendelea kule mbele, wala Akani hakuvifanyia kazi yoyote, alivificha chini ya mchanga, halafu hana hata thamani navyo. Lakini angalia familia ilivyopigwa. Tumetoka kwenye familia ambayo kuna watu wameficha miungu yao nyumbani, kuna watu wameficha mambo ya ajabu nyumbani, yaani wala hawezi kutoka nayo hata akafurahi nayo. Wengine wameficha vibuyu, wengine wameficha majoka, wengine wameficha viungu, wengine wameficha mambo ya ajabu, yani hata kutoka nayo hawezi, lakini ameyaficha. Hayo mambo yametutesa. Yoshua akanala kifudifudi, akararua nguo zake. Ina maana huyu aliomba rehema kwa Bwana. Kwa nini yamenipata haya? Kwa nini yametokea haya? Kwa nini watu wa Israeli wamepigwa? Alipolala namna ile, Mungu anamwambia kwa nini umelala? Inuka. Liko jambo moja tu, mmeenda kinyume, mmetenda dhambi. Kwa sababu gani? Nilisema msichukue vitu vilivyowekwa wakfu, lakini vimechukuliwa, vipo katikati yenu. Yoshua asingejua kama sio maombi ya toba.